Tuangalie habari nyingine duniani ambapo viongozi wa kisiasa na kibiashara wanapoanza mkutano wao wa mwaka katika mji wa mapumziko wa Uswisi wa Davos, wakuu wa Umoja wa Mataifa na mashirika ya huduma za dharura wanatazamiwa kutumia jukwaa hilo mashuhuri kuwasilisha hali ya kibinadamu na haki za kibinadamu kwa niaba ya mamilioni ya watu maskini duniani. Na wakati viongozi watakapozungumzia changamoto za kiuchumi na biashara, maandamano ya kudai haki za kiuchumi na kijamii yanafanyika katika pembe mbalimbali duniani, kama anavyotusimulia Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari.
Mkutano huo wa jopo la uchumi duniani WEF unawapatia viongozi wa kisiasa na biashara kutia saini mikataba muhimu ya kibiashara na kiuchumi kusaidia nchi zao na makampuni yao, ukizingatia kauli mbiu ya utandawazi na namna ya kupanga mapinduzi yane ya viwanda duniani. Mwasisi wa WEF Klaus Schwab anasema utandawazi unaendelea kupanuka na hivyo washirika karibu 3,200 wanabidi kuzingatia juu ya mwelekeo wake kwa ujumla.
Globalization is a fact, and globalization will
Utandawazi ni jimbo linalotendeka na litapanuka na kuongezeka. Kwa hivyo ajenda ya duniani imekuwa ya kuingiliana sana, na kile ambacho tunataka kufanya Davos sio kuangalia mada moja moja, bali mambo yote yanayoendesha utandawazi kwa kutegemeana.
Katika mkutano huo mwaka huu, mashirika ya misaada itakuwa na nafasi kubwa na jukumu muhimu kutafuta suluhisho mpya kwa mizozo ya kibinadamu na uhamiaji. Shirika la msaada la Uingereza Oxfam limetoa ripoti yake hii leo ikieleza kwamba mifumo ya kodi inakuwa ni mzigo mkubwa kwa watu maskini, huku huduma za umma zikipunguziwa fedha na serikali na hivyo kuongeza mwanya kati ya matajiri na maskini. Mkurugenzi mtendaji wa Oxfam Bi Winnie Byanyima anasema mnamo mwaka jana pekee wameshuhudia mabilionea wakiongeza utajiri wao kwa dola bilioni 2.5 kila siku, huku utajiri wa binadamu bilioni 3.8 walio maskini duniani ulikuwa unashuka kwa dola milioni 500 kwa siku.
So we're seeing some progress, but not enough.
Kwa hiyo tunachoona ni maendeleo kidogo sana. Hivyo tuko hapa Davos kutoa wito kwa serikali kuamka na kuchukua majukumu yao na kuweka mifumo ya haki ya kodi ya kuwalipisha kodi matajiri na kuwekeza fedha zaidi katika huduma za umma.
Hali hiyo mbaya ndiyo wachambuzi wanasema inasababisha maandamano na ghasia tunayoshuhudia hivi sasa, ikiwa ni Sudan kutokana na kupanda kwa bei ya mkate na hivi sasa kumtaka Omar Bashir kuacha madaraka. Huko Lebanon watu wakiandamana jana kutokana na ughali wa maisha, uchumi kudorora na wanasiasa kushindwa kuunda serikali kwa miezi 8. Ufaransa jana, wanawake wa koti manjano waliandamana wakidai maisha bora zaidi. Mwandamanaji Delphin Pintrad anasema amejitokeza kuwaunga mkono wenzao wanaopigania watu kupata pesa na chakula na ajira kwanza kabla ya kuzungumzia mazingira mbadala.
Même le dimanche, on est là les femmes et on vient soutenir nos
Hatuna kilichobakia. Hivi sasa tunakula pasta kila mwisho wa mwezi, na inamwathiri kila mtu, wazee, watoto, wale wenye kazi na wasio na kazi. Rais anabidi kutusikiliza. Madai yetu ya awali ni kutaka kuinua hali ya maisha yetu.
Pintrad anasema ni lazima ghasia kusita na kuandamana kwa amani na watu kuzungumza. Huko Nicaragua tangu mwezi Aprili mwaka jana, upinzani dhidi ya utawala wa Rais Daniel Ortega umekuwa ukiendelea, sawa na huko Venezuela ambako wapinzani wanataka mabadiliko ya utawala ili kukabiliana na hali mbaya ya uchumi ya nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta. Kwa hivyo viongozi watakapojadili mnamo wiki moja huko Davos juu ya masuala ya kiuchumi na biashara, watalazimika kuzingatia masuala hayo: umaskini, uhamiaji na huduma za dharura. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.